Unajua hii level ya chini ya mitaani tunamjua mtu ambaye unajua, kwa mfano hata wafanyabiashara. Mimi nimeona mara nyingi sana hao watu wa kawaida wenye vijumuiya juu ya tuliwahi kumuita pale nani kiongozi wa watu wa bodaboda wote tulikubaliana pa Oscar mwenyekiti yule kwamba huyu jamaa anaonekana anajua anachokiongea, anawajua, yani alitueleza vitu vinavyoeleweka.
Mwenyekiti wa chama cha bodaboda, yes. Anaweza na anajua, yeah.
Haijalishi sasa yeye angekuwa ni CCM, angekuwa Chadema, ST au nini.
Uwezo anao.
Wafanyabiashara nao ukiwasikiliza, kuna wakati mtu ukimuita tu mwenyekiti wa wafanyabiashara, ukimuita ukamuoji, unaona kabisa huyu jamaa anajua kitu anachokiongea, regardless ya dini yake, chama chake, sijui nini, mrefu au mfupi kama Steve Nyerere, regardless.
Bwana Martin.
Na hata kwa hizi mita yetu ambayo sisi tunaishi, tunawajua watu regardless ya vyama vyao au vipi. Mimi na yani maendeleo ndio huwa tunasema mara nyingi hayana chama nini.
Hayana chama, yes.
Mtu mwenye uwezo ambaye anaweza akastand pale
Akakuwakilisha.
akatuwakilisha kabisa kwamba huyu hivi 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 na hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi hilo ndio la msingi zaidi.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.